Katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya linalosema Agano la Neema. Agano la Neema ni somo ambalo ni la muhimu mno, somo ambalo naamini kabisa ukilisikiliza kwa makini na ukapokea kile ambacho kinazungumzwa, maisha yako yatabadilika kabisa. Mahangaiko yako na masumbufu yako yatahangaika kabisa. Maswali yako mengi ulionayo kuhusu Mungu, kuhusu uhusiano wako na Mungu, kuhusu Ukristo wako yatajibiwa kupitia somo hili. Kwa hiyo hamasisha wengine waweze kusikiliza, kwa sababu naamini kabisa ni somo ambalo litaleta mageuzi. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kwa njia ya sauti basi nayo anapatikana katika mtandao wa kijamii unaitwa Telegram. Kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia injili, fedha kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi wafikiwe. Nyote kabisa nasema neema na amani ya Kristo zidishwe kwenu sana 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 sana. Kama nilivyosema hapo awali, leo tunaanza somo jipya linaloitwa Agano la Neema, na wiki ya kwanza tutakuwa tuko katika utangulizi. Basi moja kwa moja nataka twende kwenye Warumi mlango wa 11 mstari ule wa 5 na wa 6. Maana yake ndio utakuwa msingi wa somo letu kwamba Agano la Neema. Kwenye Biblia ya SUV Kiswahili SUV wanasema, Swahili Union Version anasema hivi: basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema, lakini ikiwa ni kwa neema haiwi kwa matendo tena. Au hapo neema isingekuwa neema. Napenda kwenye Biblia ya Habari Njema alivyoweka. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: basi ndivyo ilivyo pia wakati huu wa sasa, ipo idadi ya waliobaki ambao Mungu aliwateua kwa sababu ya neema yake. Uteuzi wake unatokana na neema yake na si kwa sababu ya matendo yao. Maana kama uteuzi wake ungetegemea matendo ya watu, neema yake haingekuwa neema tena. Kinachozungumzwa hapa rafiki ni kwamba kuna maagano mawili. Kuna agano la neema na kuna agano la matendo. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema the covenant of grace na covenant of works. Kwa hiyo agano la neema, covenant of grace, na agano la matendo, covenant of works. Kwa haya maagano yamekuwepo na yote chimbuko lake ama mwanzo wake umeanzia pale bustani ya Eden kama ambavyo nitakuonyesha. Sasa kumbuka somo letu linasema kwamba tunaangalia agano la neema. Na kwa maana hiyo tunapozungumzia agano la neema tunazungumzia ahadi ya Mungu ya kuwaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao na kuwaleta katika ama na kuwarudisha katika ushirika na yeye, si kwa sababu ya kuangalia matendo yao ama sio katika msingi wa matendo yao, bali katika msingi wa neema yake na rehema zake, ama kwa sababu ya rehema zake na neema yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunachozungumza hapa ni kwamba baada ya anguko pale bustani ya Eden, baada ya Adamu kuasi na kuanguka katika dhambi, Mungu akaanzisha agano lake ambalo ni agano la neema, kwamba harakati za kumwokoa huyu mwanadamu kutoka katika anguko la dhambi, dhambi ambayo ilikuwa imemtenga huyu mwanadamu na Mungu, Na kwa lugha nyingine, dhambi ambayo ilimsababisha mwanadamu akawa ni muasi mbele za Mungu, Mungu akaanza harakati za namna ya kumrudisha mwanadamu ili arudi katika uhusiano na Mungu kwa mara nyingine tena. Lakini msingi wa kumrudisha mwanadamu katika uhusiano na yeye haukuwa matendo ya huyu mtu, haukutegemea matendo ya huyu mtu, haukutegemea sifa na tabia na mwenendo na juhudi za huyu mwanadamu, bali ulitegemea rehema zake na neema yake. Hilo ndio agano la neema. Kwa hiyo nitarudia tena nifupishe kwa kifupi kabisa kwamba agano la neema ni ahadi ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi na kumrudisha katika uhusiano na yeye, na msingi wa ili agano sio matendo ya mwanadamu bali ni rehema na neema ya Mungu. Sasa kama nilivyokueleza hapo tulivyosoma kwenye Warumi 11 ule mstari wa 5 na wa 6, kumbuka tumeona kwamba anazungumzia uteuzi wetu ama kuchaguliwa, msingi wake ni neema ya Mungu na wala sio matendo ya mtu. Na kwa maana hiyo kuna agano lingine ambalo lilianza kabla ya agano la neema, na hili linaitwa agano la matendo, the covenant of works. Na hili agano ni agano ambalo Mungu aliingia na aliingia na Adamu pale bustani ya Eden. Na katika agano hili Mungu anampa Adamu masharti kwamba Adamu anatakiwa awe mtii kwa 100% ili aweze kupata uzima wa milele. Kama unakumbuka katika Mwanzo mlango wa 2, ukisoma ile mstari wa 15, 16 na 17, labda tukasome pale tuweze kuangalia. Sasa Mwanzo unasema huyu jamaa anaelekea wapi? Wewe usijali. Twende taratibu tutafika. Kwa hiyo twende kwenye Mwanzo mlango wa 2 tuangalie jinsi ambavyo agano hili la matendo, covenant of works, ambalo Mungu aliingia na Adamu lilikuwaje. Mwanzo 2:15 hadi 17. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Anasema walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo unaweza ukaona uzima ama uzima wa milele kwa Adamu ulikuwa unategemeana na yeye kutii agizo la Mungu la kutokula matunda ama tunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ndio maana linaitwa covenant of works ama agano la matendo, kwamba uhusiano wa Adamu na Mungu, Adamu kupata uzima wa milele ilikuwa inategemeana na utii wake kwenye kile ambacho Mungu alikuwa ameagiza. Naona sasa tunafahamu tunaposoma maandiko, Adamu na Eva wakashindwa kufanya sehemu yao. Kwa hiyo kumbuka, una uzima wa milele kwa upande mmoja, lakini huu uzima wa milele ili huyu mwanadamu apate inategemeana na nini? Inategemeana na utii wa huyu mwanadamu. Sasa kwa bahati mbaya, hata unapokuja pia kuangalia kwenye agano ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli na kuwapa zile sheria 613, utaona pia msingi wake ulikuwa unategemeana na utii wa mwanadamu. Kwa hiyo agano la neema maana yake ni kwamba linategemea kile ambacho Kristo amekifanya. Sasa naanza kuingia ndani kidogo. Kwa hiyo tungeweza kusema kitu cha namna hii kwamba agano la neema maana yake ni ahadi ya Mungu kumwokoa mwanadamu, ama kumpa ya kumwokoa mwanadamu kupitia ukombozi wa kile ama kupitia kazi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona agano la neema basi sio tu kwamba msingi wake ni rehema na neema ya Mungu, lakini maana yake ni kwamba Mungu anamuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi zake, anamrudisha katika uhusiano na yeye, anampatia uzima wa milele, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, sio kwa sababu ya matendo ya huyu mwanadamu. Kwa lugha nyingine, msingi wa Mungu kuhusiana na huyu mwanadamu inakuwa ni Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Kwenye agano la matendo, msingi wa Mungu kuhusiana na huyu mwanadamu ni utii wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwenye agano la matendo Mungu anamwangalia mwanadamu na utii wake. Kwenye agano la neema Mungu anamwangalia Yesu Kristo na utii wake. Kwa lugha nyingine, Katika agano la matendo maanake ni kwamba binadamu anakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wake. Katika agano la neema mwanadamu anakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, katika agano la neema msingi wa Mungu kuhusiana na mwanadamu ni kufa, kufufuka, pamoja na kutukuzwa kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ni Yesu Kristo na kile alichokifanya ndio inayo sio tu inaondoa dhambi, kurudisha haki na kutufanya tuwe na uhusiano na Mungu, lakini pia ndio inakuwa msingi mzima wa sisi kuhusiana na Mungu na kupata vitu vingine vyote ambavyo vinatoka kwa Mungu. Lakini katika agano la matendo manake msingi ilikuwa ni huu mwanadamu anaangaliwa. Sasa kama nilivyokuwa najaribu kueleza hapo mwanzo kwamba kwa bahati mbaya hata agano ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli katika pale mlima Sinai na kuwapa zile sheria 613, manake msingi wa lile agano ilikuwa ni utii wa hawa wa Israeli, kwamba wakisikia sauti ya Bwana, kuitii, kushika na kutenda yote ambayo wameagizwa, basi baraka zitakuja juu yao, watapata ulinzi, watapata kadhalika kadhalika kadhalika, ustawi na mafanikio. Lakini kama watavunja, kama watashindwa kutii, basi adhabu zitakuja juu. Sasa tunapokuja katika Ukristo leo hii, kwa bahati mbaya asilimia kubwa sana ya kanisa, na naweza kusema zaidi ya asilimia 99 ya kanisa, bado hawajafundishwa nini msingi wa uhusiano wao na Mungu. Sasa niseme kitu kingine kimoja kwamba ukisoma maandiko, msingi wa Mungu kuhusiana na wanadamu siku zote imekuwa ni agano, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Mungu pasipo agano hana uhusiano na mwanadamu. Huo ndio umekuwa utaratibu wake wote. Na ndio maana hata ukichukua Biblia yako utaona kwamba kuna agano la kale na agano jipya, kwamba imegawanyika katika sehemu mbili, una agano la kale na una agano jipya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatenda kazi kupitia maagano. Sasa maagano mawili makubwa ambayo yanazungumzwa na wanatheolojia wanatufundisha ni haya maagano mawili, agano la neema ambalo msingi wake ni Yesu Kristo na kile alichokifanya, ama ambaye msingi wake ni Yesu Kristo kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, na agano la matendo ambalo msingi wake ni utii wa huyu mwanadamu, tabia ya huyu mwanadamu, sifa na tabia na mwenendo wa huyu mwanadamu. Na ukishindwa kutofautisha hayo mambo mawili, kinachotokea ni wewe kuingia kwenye mkanganyiko. Kinachotokea ni wewe kuona kwamba hautoshi hata siku moja mbele za Mungu. Kila kitu utakachokifanya, kwa sababu unaamini msingi wa Mungu kukukubali, msingi wa Mungu kukufurahia, msingi wa Mungu kukupenda, msingi wa Mungu kukuhudumia, kukutunza, kukulinda, unaamini kwamba ni kutokana na matendo yako. Na shida ya matendo yako ni kwamba sio tu kwamba vigezo vya Mungu ni vya hali ya juu, lakini pia hutaweza kutimiza hivyo vigezo. Kwa sababu gani? Kila mara utakavyojitahidi, wewe utajitahidi kufanya katika viwango vya kibinadamu, na yeye viwango vyake ni vya juu. Kwa hiyo ndani ya dhamira yako kila siku utaona hautoshi, na utakuwa una kitu kinaitwa hatia. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema condemnation. Kwa hiyo kila siku utajiona wewe ni duni, haufai. Ndio maana leo hii unakuta kuna maombi kama Wakristo anaingia kwenye maombi alafu anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba unisamee, mimi ni mdudu tu, mimi ni konokono, mimi ni paka nisiyefaa, mimi ni mfu nisiyekuwa na faida. Ambao mfano kama huu tunauona katika Samueli wa pili mlango wa 9, wakati Daudi ametuma atafutwe mzao yoyote wa nyumba ya Sauli, na wakamkuta kuna mtoto wa Jonathan. Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli, na Jonathan alikuwa na mtoto, lakini bahati mbaya mtoto amekuwa kilema, anaitwa Mephibosheth. Na Mephibosheth alivyoletwa nyumbani kwa Daudi, nyumbani kwa mfalme, wakati Daudi anazungumza na Mephibosheth na kumwambia kwamba utaketi mezani pangu, utakula mezani pangu, na kila kitu kilichokuwa cha baba yako na babu yako utarudishiwa. Mephibosheth anasema mimi ni nani mbwa mfu niangalie? Anajidhalilisha akidhania kwamba kujidhalilisha kule ni unyenyekevu. Lakini hali ya kujidhalilisha inatoka wapi? Inatoka ndani mwake. Ni kwa sababu ndani ya dhamira yake anaona hatia, ama kwa Kiingereza tunasema ana condemnation. Sasa unapotaka kuhusiana na Mungu katika msingi wa matendo yako, katika msingi wa mwenendo wako, katika msingi wa tabia yako, kwamba ndio kigezo cha Mungu kuhusiana na wewe, siku zote utakuwa hautoshi. Na ndio mwanzo ambao unaanza kuleta shida, watu wanaanza kuja na formula chungu mzima. Mafundisho yote ambayo unaona yametapakaa kwenye kanisa, mafundisho ya ukombozi, mafundisho ya kuvunja laana, mafundisho ya kukomboa madhabahu, mafundisho ya toba ya mzaliwa wa kwanza, mafundisho ya toba ya sijui ya malango na kadhalika, ni mafundisho ambayo yamezaliwa kutoka kwenye aina ya watu ambao ndani ya mioyo yao wanaamini msingi wa wao kuhusiana na Mungu ni matendo yao. Lakini maisha ya Agano Jipya, ambao ndio lugha nyingine ya kusema Agano la Neema. Agano la Neema ama Agano Jipya, msingi wake ni Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa maana ya kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo naenda taratibu, ninalirudia hili ili liweze kuingia. Sasa kumbuka, Mungu alimweka Adamu bustani ya Eden kama tulivyoona Mwanzo 2:15-17. Akamwambia matunda ya kila mti wa bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakayokula utakufa hakika. Kwa hiyo ina maana Adamu alipewa sheria, na hii sheria ilikuwa inategemeana na mwenendo wake, matendo yake, kwamba akiitunza ataendelea kukaa katika uzima, atakapovunja hii sheria ataingia katika mauti. Na kichekesho kingine kwa watu ambao wanang'ang'ania kuhusiana na Mungu kupitia kwenye sheria, kama ambavyo nitakuonyesha mbeleni, nilikwambia Israel walipewa sheria 613 ambazo kwa bahati mbaya kanisa nalo limeamua kukumbatia hizo sheria, pamoja na kwamba hazilihusu kanisa. Kitu ambacho watu hawaelewi kwamba unapovunja sheria ya Mungu siku zote, pasipo kujalisha hiyo sheria inasema nini, siku zote adhabu yake ni kifo. Ndio maana anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio msamaha, ni mauti. Kwa hiyo unapovunja sheria yoyote ya Mungu, maana yake ni kwamba wewe unastahili adhabu ya kifo. Biblia haijasema mshahara wa dhambi ni msamaha. No, Biblia inasema wazi kabisa mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama ambavyo nitakuonyesha, ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, mstari ambao ni maarufu sana kwenye kanisa, ambao watu wanaanza kusomea katikati, badala ya kuanza ule mstari wa 21 wanaanzia 23, na badala ya kuendelea kwenye mstari wa 24 mpaka 26 wanaishia tu wa 23. Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu wakishasoma huo mstari, badala ya kuendelea kusoma wanaingia kwenye matendo binafsi, kwa maana ya kuomba toba na kuomba rehema, ambao tayari tena unaona kwa lugha nyingine wanakuwa wamerudi kwenye agano la matendo. Sasa ukisoma ule mstari kwa makini, anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Alafu mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kupitia neema yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mtu angekuwa ni muungwana, sio tu kwamba angekusomea mstari wa 23, kwanza angeanza kusomea mstari wa kuanzia mstari wa 21, lakini pia kwenye 23 asingekomea pale, angeendelea kusomea mstari wa 24 na wa 25 kwamba yes, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kupitia neema yake kwa sababu ya ukombozi ulio katika damu ya Yesu Kristo, ama kwa sababu ya imani iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Unaona hicho kitu rafiki? Kwa hiyo msingi Mungu alibadilisha, alianza na Adamu, ikawa msingi wa kuhusiana naye ni matendo yake. Hata alivyokuja kwa wana wa Israeli aliwapa sheria 613, ikawa msingi wa kuhusiana nao ni tabia yao, matendo yao. Lakini nyuma ya pazia kuna ili agano la neema. Sasa agano la neema lilianzia wapi? Ngoja nitagusia kidogo, alafu tusipomaliza tutaendelea kipindi kijacho. Kwa hiyo agano la neema kwa mara ya kwanza linatajwa katika Mwanzo 3:15. Agano la neema kwa mara ya kwanza linatajwa katika Mwanzo 3:15. Kwa hiyo tunafahamu mlango wa 3, ukisoma ule mstari wa kwanza ukaenda mpaka mstari wa ngapi, wa 6, wa 7, wa 8, actually ukisoma mpaka kusoma mlango wote karibu wote wa 3 mpaka ule mstari wa 14, utaona kwamba Adamu na Eva wamevunja ile agano. Sasa Mwanzo 3:15 ndo kwa mara ya kwanza agano la neema linatajwa. Anasema hivi, ukienda kwenye Mwanzo 3:15, Mwanzo 3:15 anasema hivi, haleluya. Anasema Mungu anawaambia Adamu, sorry, Mungu anawaambia mwanamke kwa maana ya Eva pamoja na nyoka. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kwa hiyo wanazuoni ama wanathiolojia wanatuambia kwamba kwa mara ya kwanza ili agano la neema linaanza kutajwa katika Mwanzo 3:15, ambapo Mungu anatoa ahadi kwamba atakuja mzao wa mwanamke, na huyu mzao wa mwanamke atamponda kichwa nyoka ama ibilisi, ambaye ndiye amesababisha dhambi ikaingia ulimwenguni kupitia Adamu. Kwa lugha nyingine, Mungu anazungumzia habari ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utawala wa shetani kupitia mzao wa huyu mwanamke. Na tunafahamu mzao wa huyu mwanamke ni Yesu Kristo mwenyewe anazungumziwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaanza kupata picha ya agano la neema katika Mwanzo 3:15. Sasa kumbuka, agano la matendo lilianza na Adamu pale bustani ya Eden katika Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Linaitwa ni agano la kwanza, agano la kwanza. Na katika Mwanzo 3:15 maana yake ni kwamba tunasikia injili kwa mara ya kwanza. Ukisoma kwenye lugha ya Kilatini wanasema proto-evangelium, proto-evangelium. Maana yake ni kwamba injili inatamkwa kwa mara ya kwanza, habari njema inatamkwa kwa mara ya kwanza kwa wanadamu wote, kwamba Yesu atakuja mzao wa mwanamke, na huyu mzao wa mwanamke ndiye atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi na kutoka katika utawala wa ibilisi. Sasa hilo hapo ndio mwanzo wa agano la neema kutajwa. Lakini nachotaka usikisahau, agano la kwanza lilikuwa ni agano la matendo ambalo Mungu aliingia na Adamu. Na ili agano la matendo msingi wake ulikuwa ni utii wa Adamu katika kile ambacho Mungu alikisema, na thawabu ambayo angeipata ilikuwa ni uzima wa milele. Lakini katika baada ya uasi wake, Mwanzo 3:15, Mungu analeta agano la neema ambalo msingi wa ile agano la neema ni Yesu Kristo. Kwa maana nini? Utii wa Yesu Kristo, ambao kupitia huu Yesu Kristo kufa na kufufuka kwake, maanake pia thawabu tunayopata vile vile ni uzima wa milele. Kwa hiyo utaona tangu mwanzo kusudi la Mungu ilikuwa ni mwanadamu awe na uzima wa milele. Na unapozungumzia uzima wa milele haina maana ni kuwa na uzima baada ya kufa. Ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Naona hicho kitu rafiki? Na kwa maana hiyo uzima wa milele unaanza hapa hapa duniani. Na tunapozungumzia uzima wa milele ni kwa sababu tu watafsiri wa lugha wameshindwa kutafsiri hilo neno. Kwa sababu hilo neno katika lugha ya Kigiriki maana yake ni uzima, ni uzima wa Mungu mwenyewe. The life of God, the God kind of life. Maana yake ni uzima ambao, ule uzima ambao Mungu anao ndio huo unaozungumzia uzima wa milele. Kwa hiyo sio swala tu la muda, sio kwamba swala la muda tu, lakini ni swala pia la ubora. Kwa hiyo ina maana mtu alizaliwa mara ya pili, uzima ambao ameupata ni uzima ambao katika ubora wake na katika wingi wake ni sawasawa na uzima alionao Mungu. Na ndio maana huwezi ukaupata bila kumpata mwana. Na ndio maana kama unanisikiliza na haujazaliwa mara ya pili, huwezi ukashiriki katika huu uzima. Kwa hiyo ili uweze kushiriki katika huu uzima lazima uzaliwe mara ya pili. Na ili uzaliwe mara ya pili lazima imani yako iwe kwa Yesu Kristo ambaye ndiye ametuletea ili agano la neema, ambaye yeye ndiye msingi wa sisi kuingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano la neema. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo rafiki, ili na wewe uweze kuingia na kushiriki na kufaidi maisha katika agano la neema. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani kisha akafufuka na kunifanya mimi niwe mwenye haki. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uwe mponyaji, uwe mfunguaji, uwe mlinzi na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Hongera sana, tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Na kama unanisikiliza na unasumbuliwa na ugonjwa, unasumbuliwa na kifungo, unasumbuliwa na maumivu ya aina yoyote, sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth natangaza uko huru kutoka katika ugonjwa wako, uko huru kutoka katika kifungo chako.
Na kwa wale ambao mnahitaji muujiza, katika jina la Yesu Kristo naachilia huo muujiza ambao unautaka sasa hivi katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wote tuseme nini? Amen. Nakupa hongera rafiki, tuandikie, tueleze ushuhuda wako, Bwana amefanya nini katika maisha yako. Kumbuka, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.